Mbele yenu hapa yuko coach Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola Mnene. Nawaombeni mchukue nafasi hii kumuuliza maswali ni kiasi gani amejitayarisha kwa ajili ya mtanange wa kesho. GS, karibu.
Kocha, tuambie maandalizi ya timu kuelekea mchezo wa kesho kuanzia hapo.
Okay. Awali ya yote, salamu aleikum. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha sisi leo hapa siku ya leo, siku tulivu, siku ya sikukuu ya Christmas, kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla, maandalizi ya mchezo wa kesho yamekamilika. Tuko tayari kupambana na KMC kesho.
Kocha, kwenye first 11 yako ni Moses Phiri anaenda kukosekana, utakuwa na ugumu kiasi gani katika mchezo dhidi ya KMC?
Kweli Phiri alipata maumivu mchezo wetu uliopita tulivyocheza na Kagera. Labda niwaambie tu anaendelea vizuri, japokuwa katika mchezo wa kesho hata kuwepo. Sisi kama Simba tuna wachezaji wengi tuliowasajili na hata alipoumia siku ile aliingia mwingine. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maandalizi ya kucheza mchezo wetu wa kesho na wachezaji waliopo yako vizuri, yanakwenda vizuri, na inshallah tuombe Mungu kesho vijana wakatimiza wajibu wao.
Okay, sawa. Kocha, unaweza ukatuambia kutokana na michezo miwili ambayo umecheza huku kanda ya Ziwa, pengine kuna kitu gani cha ziada au cha tofauti ambacho utakuja nao kutokana na michezo, yani ambayo itakuwa tofauti na michezo miwili uliyocheza?
Sio tofauti atakuwa hakuna kubwa, tutavaa jezi ni zile zile za Simba kama ni nyekundu au nyeupe, na kikubwa kingine tofauti ni kwamba kesho tunacheza na KMC, hatuchezi tena na Geita wala hatuchezi na Kagera. Kwa hiyo mchezo wa kesho tofauti ni hiyo kwamba kesho tunacheza na Kagera na mimi tunacheza na KMC katika mchezo wetu muhimu ambao najua itakuwa ni mechi nzuri, mechi ngumu. Tunawaheshimu sana KMC kwa sababu moja kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni wa ushindani mkubwa na tumejiandaa kushindana na wenzetu, lakini mwisho wa yote kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Sana sana coach. Mimi swali langu ni moja tu la uelewa.
Ndio.
Ukienda kwa jicho la kiufundi, Simba ni timu nzuri kweli, lakini kufuatana na experience unayoona uwanja wa CCM Kirumba, hali kadhalika Kagera, ni kwamba sasa hivi walichogundua wachezaji wa Simba wasitembee na mpira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba wanawakabia huku juu kabla hajaenda na wanakosesha confidence. Hili sijui kama mmeliona, na kama mmeliona tutegemee nini?
Swala la ufundi huwa linazungumzwa kwenye eneo la ufundi. Hilo ni swala ambalo linahusisha ufundi. Kwa hiyo ufundi unatayarishwa mazoezini, kwenye viwanja vya mazoezi, na mwisho wa yote ni utekelezaji uwanjani. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba kama kuna marekebisho, kama kuna swala la kufanya juu ya hilo, juu ya swali lako, mambo yote yamefanywa kwenye viwanja vya mazoezi. Mwisho wa yote ni vijana kwenda kutimiza wajibu wao uwanjani basi.
Mwalimu, kama benchi la ufundi mmempokeaje mchezaji wenu mpya Saido Ntibazonkiza ambaye leo ameanza mazoezi na wenzake, na labda uwepo wake utaongeza nini kikosini kuelekea mechi zilizo mbele yenu?
Asante. Saido amesajiliwa na Simba. Saido sasa hivi ni mchezaji wa Simba na amesajiliwa Simba kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo ujio wake tumeupokea vizuri kwa sababu Saido ni mmoja wa wachezaji wazuri ambao kila mmoja anajua uwezo wake. Kwa hiyo atapopata nafasi ya kuitumikia Simba kwa mujibu wa mkataba wake unavyosema kwamba yeye sasa hivi ni mwajiliwa wa Simba na kazi yake ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo once akipata nafasi ya kuitumikia Simba atatimiza wajibu wake. Hilo ndilo kubwa.
Mwalimu, tumeiona Simba inaingia kwenye mchezo dhidi ya KMC ikitoka kupata pointi 1.
Naam.
Wakati KMC wanaingia kwenye mechi hii wakiwa na kumbukumbu ya kuchukua pointi zote tatu dhidi ya Pengine unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba hasa wa kanda ya Ziwa kuhusiana na mechi ya hiyo kesho?
Kubwa labda niwakumbushe tu kwamba Simba kesho anacheza na KMC. Labda kama atakuwa amesahau kidogo. Kwa hiyo kwamba kubwa tunawaambia kwamba kesho tunacheza na KMC na Simba wako tayari kucheza na KMC kesho Kirumba Stadium.
Kuna habari ambazo hatuwezi kufanyia utafiti, gossips, ni kwamba Inonga ndo nasikia Azam wanamtafuta. Hizi habari ziko vipi? Maanake watu wanatutesa sana kwenye mitandao ya kijamii, na ukizingatia yalianza tetesi kwa Feitoto, tunasikia kinachoendelea. Pengine position iko vipi?
Ni matumaini yangu kwamba wote mnafahamu kabisa kesho tunacheza na KMC. Kwa hiyo lililoko mbele yetu tunazungumzia mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Hilo ukitaka kulizungumza, zungumza na uongozi, zungumza na utawala, watawaambieni nini kinachoendelea. Kinachoendelea ni kwamba Inonga ni mchezaji wa Simba na yuko tayari kucheza Simba na anaendelea kutumikia Simba. Kwa hayo mengine mimi hapa nafikiri sio mahali pake. Nitakuwa kwanza sitendee haki nikikujibu, nitajibu kitu ambacho sikijui. Kikubwa ninachoweza kukijua ni kwamba Inonga bado ni mchezaji wa Simba na ataendelea kutumikia Simba.
Swali la mwisho.
Pia kocha, unapata ugumu gani kwa sababu kuumia kwa Moses Phiri kunapunguza washambuliaji? Kama kocha kwako unapata ugumu gani kupanga kikosi chako?
Hakuna ugumu wowote juu ya hilo.
Tumemaliza.
Okay, nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Salamu alaykum.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.